Bwana Kapombe, mnaelekea kucheza na Wydad Casablanca. Michezo ya kwanza tunasema mmeweza kupata kwa maana sare, mliweza kuondokea ushindi. Kitu gani ambacho nyinyi kama wachezaji na katika uwanja wa mazoezi mmekifanya?
Kwanza kikubwa naweza kushukuru Mwenyezi Mungu jinsi tulipoanza mashindano hatujaanza vizuri kama wanasimba wanavyotarajia na watu wengi wanavyotarajia, lakini naweza kusema kwamba bado tuko kwenye mstari kwa sababu mechi zilizobaki ziko nyingi na bado nafasi ipo. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia zaidi saizi ni mwalimu alichoturekebisha au alichofanyia kazi katika uwanja wa mazoezi, na kikubwa ambacho ameweza kufanya mazoezi ni ameweza kufanya katika defensive na vile vile katika kushambulia. Kwa hiyo na imani atamaliza maandalizi yake tutakapofika na kila kitu kitakuwa vizuri, lakini tunahitaji saizi kupata point na tunahitaji saizi kupata mechi za ushindi ili kuweza kwenda vizuri kabisa.
Ndio mwalimu aliwaeleza nini? Maana tunaona katika mchezo uliopita mmecheza vizuri sana na mmecheza kwa kupambana zaidi tofauti labda na michezo ya nyuma. Na mlitengeneza nafasi nyingi, bahati mbaya labda mmeshindwa kuzitumia. Mwalimu labda kitu gani alijiongeza kipya ambacho tukaona mchezo umebadilika?
Hususan mwalimu kidogo alichoanza kukiongezea ni kikubwa cha kuweza kupambana, na alisisitiza kupambana na alisisitiza mchezaji mmoja mmoja kuweza kujitolea ili tuweze kupata ushindi, na kitu ambacho kilienda kufanyika kwa 100%, lakini haikuwa bahati yetu katika siku hiyo kuweza kupata nafasi ya kuweza kufunga, lakini tulitengeneza nafasi nyingi, lakini hatukuweza kupata nafasi.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba?
Mimi naweza kuambia mashabiki wa Simba waendelee kusupport na watupe nguvu, watupe support kwa ajili ya sisi tuweze kufanya vizuri na kuweza kurudisha timu katika mstari wake.
Kila la heri.
Shukrani sana.
Haina noma, shukrani.
Message yangu iangalie vizuri.
Message.
Kapombe.
Itume.